Huyo anaitwa Pasco Juma Mtumwa, ni mtumwa wa Bwana, amejidhabihu kwa Bwana na kweli ni mtumwa na amekubali kutumika na Bwana akasema, kama amekubali kutumika asiwe peke yake, lazima Bwana amfanyie msaidizi wa kufanana naye. Haleluya! Yes.
Jana niliteswa sana, amenibadilisha, amenibadilisha.
Yes.
Jana nilifukuzwa Baba, jana nilikimbiwa na wengi, leo nimenyamaza, leo nimenyamaza,
Hapo sasa.
Amefanya leo niimbe, Yesu amefanya leo niimbe, amenipenda kuliko nilivyofikiri, amenitunza kuliko nilivyodhania, alinitoa kule wengine walitaka nibaki, alinitoa kule wengine walitaka nife, alinibembeleza na mimi.
Hapo ndipo penyewe.
Hey! Amenifanya kuwa neema kati ya wenye neema. Sikujua na mimi leo nitabadilika, maana jana yangu nililia, maana jana yangu niliteseka, nakwambia nimetengenezwa na Baba, ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba, amenipenda kiasi kile sikujua. Usinione hivi nilivyo,
Yes. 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 Tangaza uchumba huwa tuna jambo ambalo tunalihitaji pia la msingi sana. Bwana Mtumwa alipotuambia kwamba amepata mchumba, nilikuwa na hatua ndefu za kufuatilia na kuhakikisha kama ni kweli. Lakini bahati nzuri nimepata waraka huu kwamba ameruhusiwa hata kufunga ndoa na wazazi wa binti. Kwa hiyo nikasema haleluya, ninakwenda kutangaza uchumba kwa sababu barua ninayo. Kwa nini ninafanya hivyo? Tuliwahi kuwa na binti mmoja tulikuwa tunaabudu naye, akawa amechumbiwa na kijana mmoja. Sasa akalipa mahali kwa sehemu, wazazi wake wakasema basi tunaruhusu tu kwamba anaweza kumuoa. Sasa kilichotokea, kwa kuwa haikutolewa kwa maandishi, siku ya harusi akaja kaka mtu akasema hakuna kuoa mpaka nihakikishe mahali yangu yote umemaliza. Kumbuka Iringa ni vijijini jamani, sijui tufanyeje. Neema ya Mungu, kulikuwa na wazungu wametembelea pale siku hiyo ya harusi. Bwana, wale wazungu ilibidi waingie mfukoni wakamuliwe ili huyu bwana aweze kuoa, maana walikuwa katika kanisa lile aliloolewa, aliyokuwa anasimamia yule kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi huwa napenda kupata barua, na wale wote ambao wanakuja kuoa, watakaofunga ndoa, wote barua zao ninazo. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Mtumwa akaniletea kifua mbele, alikuja kama askari, akaambia mzee, naleta barua. Nikamwambia hebu niisome kwanza. Inaelekeza kwamba anapaswa kufunga ndoa. Haleluya. Kwa hiyo leo natangaza uchumba. Mzee wangu ameshaomba, amekwisha kuomba. Kitu cha kwanza, hatua ya mwanzo kuelekea katika kufunga ndoa, Takatifu ni uchumba. Neno uchumba halitumiki katika Biblia, bali linalotumika sana kuposa. Yusufu alimposa Mariamu. Ukiangalia Luka sura ya 2 mstari wa 5 unaweza ukakuta pale kwamba alimposa Mariamu. Maana yake alipeleka barua ya uchumba. Yesu sio. Alikuwa bado mchumba tu. Sasa hapa Biblia inasema kuposa. Kiini cha nadhiri ya uchumba ni ahadi inayofanywa na wawili hawa mbele za Mungu na mbele za kanisa kwamba wataoana. Ahadi hii inakamilika kwa maneno ya vinywa vyao na dhamira ya dhati mioyoni mwao. Ni vyema ifahamike kwamba pete ya uchumba ni kitu cha ziada tu na sio cha lazima. Watu wanaweza kutangaza uchumba hata pasipokuwa na kuvishana pete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maelekezo. Sisi tumeona kwamba huwa wakati mwingine lazima dada awe na kapete, si ndio eh? Hiyo mwongozo unatuambia pete inaweza hata isiwepo, mkaweka ahadi tu. Lakini kwa kuwa tumeshazama katika ahadi za kusema, unajua lazima niweke ahadi kila nikitazama, maana akitazama akikutwa na pete, hata wale wajamaa wanasemaga hawaonekani, maana wanakuta ana mwenyewe huyo, ana mwenyewe. Hizi pete huwa zinaonyesha kwamba ana mwenyewe. Lakini kuna wengine wanawekaga pete tu za duniani. Pete ya kwetu inakuwa nzuri, imeombewa kwa jina la Yesu, ina upako, na watu wanapomtazama wanajua ya kwamba huyu ni mchumba wa mtu. Tunaangalia kusudi la kutangaza uchumba. Uchumba ni tamko la hadharani mbele ya kanisa kwamba wawili hao wameanza mahusiano yanayowaandaa kuingia katika ndoa.
Naahidi kwamba huyu binti Mary Charles Masanja ndiye mwanamke ambaye ataoana naye, nitaoana naye. Naahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu, kujiweka wakfu, ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu Mary.
Sema Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Piga makofi. Basi sema hivi, mimi Mary Charles Masanja
Mimi Mary Charles Masanja
naahidi huyu Pasco Juma Mtumwa
huyu Pasco Juma Mtumwa
ndiye mume ambaye ataoana nami.
Ndiye mume ambaye ataoana nami.
Naahidi kutunza utakatifu wangu
Naahidi kutunza utakatifu wangu kwa Mungu
kwa Mungu na kwa kujiweka wakfu, nikisubiri kufunga ndoa na huyu.
na kwa kujiweka wakfu, nikisubiri kufunga ndoa na huyu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Makofi. Dada,